Watu 25 wamefariki kutokana na virusi vya corona kwenye takwimu za leo zilizotolewa na Wizara ya Afya, huku serikali ikiendelea kutoa tahadhari kuhusiana na idadi ya juu ya maambukizi. Haya yanajiri huku madaktari nao wakielezea wasiwasi kuhusiana na hali katika vyumba vya wagonjwa mahututi humu nchini. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga anatuarifu, huku idadi ya waliofariki ikiwa zaidi ya 90 katika muda wa siku 5 zilizopita.
Katika kipindi cha siku 5 zilizopita, Kenya imekuwa ikinakili idadi ya juu ya vifo kutokana na makali ya virusi vya corona. Tarehe 19 ya mwezi huu, watu 28 walipoteza maisha yao kulingana na takwimu za Wizara ya Afya. Tarehe 20, wengine 12 wakisajiliwa. Idadi ya hivi leo ikijumuisha vifo vya siku 5 zilizopita kuwa 87.
25 deaths have been reported in the last 24 hours. Out of this, 3 have occurred in the last 24 hours, while 22 are late death reports from facility record audits that occurred on diverse dates.
Going forward, we have had discussions with the counties, and we are developing a platform where we can be able to have real-time reporting of deaths or latest within 24 hours.
Takwimu za leo za maambukizi mapya yakiwa 1127 kutoka kwa sampuli 5390 na kujumuisha idadi ya maambukizi kuwa 123,167.
All our medical teams and health facilities have been advised to be on high alert and care for our people who need any medical attention.
Katibu msimamizi wa afya Rashid Aman akisema kuwa kiwango cha maambukizi leo kipo asilimia 22.1, kiwango cha juu zaidi kunakiliwa tangu mwaka huu kuanza.
But what we are more concerned with are the variants of concern, because these ones could be more transmissible, they could be more virulent, they could escape the current diagnostic tools that we have in place, and they may not also not respond to the current vaccines and other pharmaceutical interventions.
Wakenya wakishauriwa kutosafiri kwa sikukuu za Pasaka ili kupunguza maambukizi ya virusi hivyo hatari. Haya yanajiri huku wahudumu wa afya wakiwa na wasiwasi kuhusu hali za hospitali, hususan vyumba vya wagonjwa mahututi.
There is no adequate personnel, doctors, nurses who work in critical care units.
Kwa mujibu wa takwimu za leo, watu 135 wapo kwenye vyumba vya ICU. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.